Kaka yake Dr. John Joseph Pombe Magufuli alitamani nchi yenu. Iko miradi mingi sana inafanyika sasa hivi, ile aliyoiacha Dr. Magufuli na ile ambayo kwa mahitaji ya sasa inahitajika kutekelezeka, ikiwemo na miradi ya elimu. Na ndio kama mmeona Dr. Samia alihakikisha tumepata madarasa ya kutosha, madawati na mazingira bora. Inawezekana kuna maeneo mengine hayakupata, lakini ni nia yake kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata elimu katika mazingira bora. Na si hakuishia hapo tu, katika kuendeleza mapambano na harakati za dira na dhamira ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wa awamu ya tano Dr. Magufuli, naye Dr. Samia akahakikisha elimu ya darasa au form 5 na form 6 nayo inatolewa bure, ikiwa sehemu ya jitihada. Na hakuishia hapo, kaongeza pia bajeti ya mikopo ya vyuo vikuu kuhakikisha wigo unakuwa mpana zaidi. Na hajaishia hapo, anao mpango wa kuhakikisha hata wale wa diploma nao wanawezeshwa kwa kukopeshwa, ili kila mtoto wa Kitanzania maskini anapata fursa ya kuendelea na masomo yake. Kwa hiyo niwaombe muendelee kuniombea, na mimi ninaahidi kuwa mkweli kwenye hiki chama.
Sawa.
Nimeahidi kuwa
Mkweli.
sitaki kuwa msemaji muongo muongo.
Hamna.
Na ndio maana kila mahala nikienda, kama hapa nimemuuliza DC lini, nasema Jumatatu. Maana yake akifanya Jumatatu amekipa heshima Chama cha Mapinduzi. Asiporudi Jumatatu, maana yake yeye ni jipu
Atumbuliwe.
ambalo anatakiwa kufanya nini?
Tumbuliwe.
Kutumbuliwa. Hatuwezi kuwa na watu wanaahidi alafu wafanye nini?
Asikamilishe.
Hawatekelezi. Mimi nasema siku zote hii nchi haina wapinzani, ina watu wa taarifa tu. Wapinzani tunawaleta sisi wenyewe. Hata kama hapa mkuu wa wilaya akasema Jumatatu atakuja, asipokuja huyu si ndio mpinzani mwenyewe?
Ndio wa kwanza huyu.
Kwa hiyo kwetu sisi kama chama tutamuona ni jipu, sababu tusingependa kuwa na ahadi za uongo. Nyinyi ni Watanzania, nchi ya kwenu hii tajiri. Hii nchi sio maskini, ni nchi tajiri. Ni sisi wenyewe kujipanga na kuhakikisha kwamba kila tunachotaka kukifanya tunakifanya kwa umoja wetu, kwa mshikamano wetu, na pale ambapo hatuna uwezo tunasema ukweli kwamba hakika, kama alivyosema Mheshimiwa Rais, tunasema ukweli kwenye upande wa ujenzi wa zahanati tutatumia mapato ya wapi? Ya ndani. Maana yake kadri ya uwezo wetu wa mapato ya ndani unavyoongezeka ndivyo tunaweza kuongeza miradi ya maendeleo. Sasa kuna shida gani kusema ukweli? Lakini angeahidi hapa, Jumatatu mheshimiwa, nishaondoka huko, mnamtafuta mkuu wa mkoa hamuoni, mkuu wa wilaya haonekaniki.
Heshima ya baba yangu Dr.
Lazima haya chama cha uongo hiki. Hiki chama chini ya mwenyekiti wetu Dr. Samia, makamu mwenyekiti wetu Comrade Kinana, katibu mkuu Chongolo, sisi hatutakuwa sehemu ya kutoa ahadi za uongo. Asanteni sana ndugu zangu.